Tegemea ujio mkubwa wa Diamond Platnumz kwa sasa, kwa sababu tumeona Diamond Platnumz amekuwa kimya sana kimuziki, hususan kuachia album, lakini pia kutengeneza muziki mzuri. Of course alituahidi vitu vingi sana, lakini watu wamezidi kuviona kimya. Sasa kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa producer S2KIZZY kupitia Insta story yake siku ya leo ameamua kushare na mashabiki wa Diamond Platnumz na kuandika kwamba trust me, Big Lion is coming worldwide, kwamba tumwamini yeye, simba mkubwa anakuja, na tena anakuja kimataifa zaidi, kwamba anakuja kuachia magoma ya kimataifa, sio simba huyu ambaye tumemzoea sisi wa hapa Afrika na Afrika Mashariki. Lakini pia kulikuwa kuna dramas nyingi sana ambazo zinaendelea na kusema kwamba Diamond Platnumz ameshuka kimuziki kwa sasa, na watu wengi wanasema hii na kuwakompea wale watu ambao walikuwa wanashindana nao Diamond Platnumz kwa kipindi cha nyuma. Namzungumzia msanii kama Wizkid pamoja na Davido. Hawa ndo wasanii ambao walikuwa akishindana nao kwa kipindi cha nyuma, na hususan Diamond Platnumz alikuwa anafanya vizuri sana, hususan akikaa nao hata kwenye tuzo alikuwa anachukua, na show nyingi sana Diamond Platnumz alizifanya kipindi hiko, alikuwa na kasi ya ajabu. So kwa sasa hivi wamekuwa ndio wasanii wakubwa sana unapowataja wasanii wa Afrika ambao wanafanya vizuri. Namzungumzia Davido, namzungumzia Burna Boy, Rema pamoja na Wizkid. Kwa sasa Diamond Platnumz ameonekana hajakuwa na mvuto mkubwa sana kwa watu, amedrop kidogo na kuwaachia wao wazidi kwenda juu. Hii imeongelewa tofauti tofauti, hususan kwa mashabiki wa Diamond Platnumz wakilalamika wanahitaji album, lakini pia wanahitaji collaboration za kimataifa. Cause Diamond ndiye msanii ambaye alikuwa anafanya collaboration na wasanii wakubwa sana kipindi cha nyuma, lakini kwa sasa imekuwa tofauti, anafanya mziki wa hapa Afrika Mashariki, na yeye mwenyewe aliwaahidi washabiki zake kwamba mwaka huu ni mwaka wake wa kutoka kimataifa zaidi na atakuja kufanya mambo makubwa, hususan kuachia albamu yake, lakini pia aliwaahidi mashabiki zake kuja na collaboration nyingi sana. Lakini imekuwa tofauti baada ya kuachia kazi yake ya Zuena, na baadaye akakaa kimya na kusema baada ya Ramadhani atakuja na kazi mpya, lakini mpaka hivi sasa ninavyokuambia hajaachia ngoma yoyote, lakini pia hajaachia project yoyote ya kimataifa. So watu wengi wamekuwa wako chini, wengine wakiomba zaidi kwa Diamond Platnumz, na wengine tumeona akitaka kuandamana kumtaka Diamond Platnumz aweze kutoa ngoma mpya, maana huu mwaka aliwaahidi mashabiki zake kwamba huu mwaka ni mwaka wake wa kutoka kimataifa zaidi, atakuja kama alivyoanza muziki, atakuja na kufanya kazi tofauti tofauti. So ndo story ambayo S2KIZZY ameandika kwenye Insta story yake siku ya leo kwamba tumtegemee Diamond wa kimataifa, sio Diamond huyu wa Afrika ambaye amekuwa akifanya kazi zake hapa. Of course ni moja kati ya wasanii ambao wakubwa sana hapa Afrika. Ukimtaja Diamond Platnumz basi ndo unawataja wakina Davido, unawataja wakina Wizkid, lakini hata wakina Rema wamekuwa wakijaza O2 Arenas na maklabu mengine makubwa na viwanja vinakuwa vinaitika. Imekuwa tofauti kwa Diamond Platnumz.